بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 7 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1446, katika darsa ya kitabu Ad-Durus al-Muhimma li'ammati al-Umma للإمام عبد العزيز بن باز رحمه الله تعالى، tulifikia الدرس الثاني أركان الإسلام. أركان الإسلام. قال الشيخ ابن باز رحمه الله تعالى رحمة واسعة: الدرس الثاني أركان الإسلام، بيان أركان الإسلام الخمسة. Katika darasa hii kuna kubainisha nguzo tano za Uislamu, wa awwaluha wa a'dhamuha, na nguzo ya kwanza na ndiyo nguzo iliyo kubwa zaidi na muhimu zaidi na adhimu zaidi, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, ni shahada ya la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, bisharhi maaniha, kusherehesha maana yake, maa bayani shuruti la ilaha illa Allah, pamoja na kubainisha masharti ya la ilaha illa Allah, wa maanaha, kisha akaeleza na maana yake, la ilaha nafiyan jamia ma yu'badu min duni Allah. La ilaha hapa wakanusha vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, illa Allah muthbitan al-ibadata lillahi wahdahu la sharika lah. Hapa ni kuthibitisha ibada kuwa anayestahiki ni Allah peke yake, hana mshirika na yeye katika hilo. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: الإسلام له أركان لا يقوم إلا عليها. Uislamu una nguzo, hausimami Uislamu isipokuwa juu ya nguzo hizo. والركن هو جانب الشيء الأقوى الذي لا يقوم الشيء إلا عليه. Na arrukn, nguzo, ni upande wa chochote kile ulio na nguvu zaidi. Upande huo kitu hicho hakisimami isipokuwa juu yake. Kisha akasema, wa mathalu arkani alislam mathalu al-a'midati fil bunyan, mfano wa nguzo za Uislamu ni kama mfano wa nguzo katika jengo. Walbaitu la yubtana illa bi'amidatin, nyumba haijengeki isipokuwa kwa nini? Kwa nguzo. Huwezi kuijenga nyumba bila nguzo. Wala imada idha lam tursa autadu, na kutabakia nguzo kweli ikiwa vile vigingi havijakaa sawa sawa. Lazima ile nguzo iwekwe sawa sawa ndio lile jengo lisimame juu yake. Fa arkanul islami daaimuhu wa a'midatuhu, kwa hivyo nguzo za Uislamu ni zile nguzo zake ambao Uislamu hutegemea juu yake. Wa jawanibuhu alaqwa allati la yaqumu alislamu illa alaiha, na upande wake ulio na nguvu ambao hausimami Uislamu isipokuwa juu yake. Kwa hivyo ili lile jengo la Uislamu lisimame kisawasawa, lazima zile nguzo zidhibitiwe kisawasawa, ndio jengo la Uislamu lisimame. Walislamu, na Uislamu ni kitu gani? Taarifu ya Uislamu huwa listislamu lillahi tabaraka wa taala bitawhid, ni kujisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala kwa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zako. Faman aba an yastaslima lillahi azza wa jalla fahuwa mustakbirun, anayekataa kujisalimisha kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyo ana kibri. Waman istaslama lillahi azza wa jalla wa lighairihi fahuwa mushrik, na yule anayejisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa wengine wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyo atakuwa nani? Ni mushrik.
Sababu ni lazima ajisalimishe kwa Allah peke yake. وبهذا يعلم أن الإسلام يضاده أمران. Na kwa hapa tufahamu kwa Uislamu kuna vitu viwili vienda kinyume na Uislamu, alistikbaru wa shirk, kufanya kibri bimaana kutojisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa shirk na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi vitu viwili vyavunja Uislamu wa mja. Walislamu yaqumu ala arkanin khamsa, na Uislamu umesimama katika nguzo tano. Bayanaha an-nabiy al-karim alayhi salatu wassalam fi hadith Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الإسلام بني على خمس. Mtume صلى الله عليه wasallam asema hakika Uislamu umejengewa juu ya nguzo tano. Uislamu umejengewa juu ya nguzo tano: shahadati an la ilaha illa Allah wa iqami as-salati wa ita'i az-zakati wa siyami Ramadan wa hajji al-bait. Kisha akazitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam nguzo hizo. Ya kwanza ni shahada, kisha kusimamisha sala, kutoa zaka, kufunga mwezi wa Ramadhani na kuhiji. Fahadhihi al-khamsatu arkanun lilislam wa a'midatun la yaqumu illa 'alayha. Hizi tano ni nguzo za Uislamu. Uislamu hausimami isipokuwa juu ya nguzo hizi. Wa a'zamu hadhihi al-arkan wa a'laha sha'nan shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Na katika hizi nguzo tano, nguzo adhimu kabisa iliyo ya juu kabisa, jambo lake ni tukufu zaidi, ni shahada ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Walihadha, na kwa sababu hiyo, qaddamaha alayhi salatu wassalam fi alhadith, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatanguliza kuitaja nguzo ya shahada katika hadithi. Faqala, akasema buniya alislamu ala khamsin shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Nguzo ya kwanza ni shahada ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Hiyo ndio nguzo ya kwanza kabisa. Arhamkallah. Fashahadatani lillahi bilwahdaniyati wa linabiyihi sallallahu alayhi wasallam birrisalati huma a'zamu arkani alislam wa a'zamu mabanihi, bal huma aslu ad-din wa asasuhu alladhi alayhi yubna. Kwa hivyo hizi shahada mbili, kushuhudia Allah ni mmoja peke yake katika ibada, hakuna anayestahili ibada isipokuwa yeye peke yake, na mtume wake sallallahu alaihi wasallam ukashuhudia juu ya utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi ndiyo nguzo, au hii ndiyo nguzo muhimu zaidi kuliko nguzo yote nyingine, bali ndiyo asli ya dini na ndiyo msingi ambayo umejengewa juu yake dini ya Uislamu. Kukikosekana nguzo ya shahada, haiwezekani mtu kuwa Muislamu. Hata akiswali akifunga, lakini hajapiga shahada, hajakuwa Muislamu. Wala ilaha illa Allah hiya a'zamu alkalimati ala al-itlaq, bali la ilaha illa Allah ndiyo kalima iliyo adhimu kuliko kalima yoyote nyingine ala al-itlaq, wa afdaluha wa ajalluha, bali ndiyo dhikri iliyo bora kabisa na tukufu kuliko zote. Wa hiya afdalu dhikri, kama nilivyotaja, ndiyo dhikri iliyo bora kabisa. Maal asaf, wengi katika watu hii dhikri ya la ilaha illa Allah waona ni kitu cha kawaida tu. Yani mtu aweza kuwa yofanya adhkar nyingine, lakini kukariri la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah ni nadra sana. Na subhanallah, kalimatu tauhid kama anavyosema Ibn Hazm katika maana maneno yake kuwa la ilaha illa Allah kalimatu tauhid lafdhan wa ma'nan, ni kalimatu tauhid katika lafdhi na katika maana. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika la ilaha illa Allah hakuna ndani yake herufi inayotoka katika mdomo, bali herufi zote zatoka wapi? Katika ulimi na ndani. Kwa mtu aweza kuwa amefunga mdomo na yosema la ilaha illa Allah na hakuna mtu atajua. Kalimatul ikhlas lafdhan wa ma'na, maneno kama akisema kalimatul ikhlas lafdhan wa ma'na, bimaana mtu aweza kusema la ilaha illa Allah hata akiwa amefunga mdomo, sababu hakuna herufi inayotoka kwenye mdomo, imefichika kabisa. Ni kalima ya ikhlas kwa lafdhi yake na kwa maana yake pia.
Na ndiyo dhikri iliyo bora kabisa, na ndiyo dhikri ambayo mtu akifa ikawa ndiyo neno lake la mwisho, ni sababu ya yeye kuingia wapi? Katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii dhikr ina umuhimu sana kwa Muislamu katika maisha yake. Yaqulu nabiyuna alayhi salatu wassalam, afdalu dhikri la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema neno dhikri iliyo bora kabisa, utajo ulio bora wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni la ilaha illa Allah. Haya ndiyo maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, afdalu dhikri la ilaha illa Allah. Makhurafi wao hawataki hivi. Makhurafi wasema hii ni dhikri al-awam, dhikri al-amma, ni dhikri ya watu wa kawaida tu, wale watu wa kawaida. Lakini kuna dhikru al-khas. Dhikru al-khas sasa ni Allahu, Allahu, hiyo ni dhikri al-khas. Na kuna khasatul khassa, yani wale ambao ni special zaidi, wale hawana haja kusema Allahu, wale wasema hu hu hu. Ha, kwa nini mwafanyia hivyo bwana? Wasema tuogopa bwana, sije ukatamka la ilaha kisha ukafa hapo hapo. Ukifa utakufa katika kufru wewe. Ha, jamaa mamwehu wao. Inshallah umesema la ilaha ukafa, kwani Allah subhanahu wa ta'ala hajui nia yako? Hajui wewe wakusudia nini subhanahu wa ta'ala? Yani Allah akuadhibu kwa hilo wakati wewe si kwa uwezo wako. Tuseme roho yako yatolewa usema la ilaha ukafa, maana yake unkufuru. Nia yako ilikuwa utakutamka nini? La ilaha illa Allah. Kwa hiyo wewe unkufa na la ilaha illa Allah. Lakini jamaa sema sasa dawa yake ni nini? Tuseme ho ho, hakufa na ho zako wewe. Wewe wafa tolewa roho ho ho, watu watashindwa ng'ombe mtu afa ho ho za kazi gani sasa? Ho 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 nini? Mambo mwayatunga bwana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema afdalu dhikri la ilaha illa Allah, khairu khalqillah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maneno haya. Ukija kwa miji khurafi wao wana yao ambao ni tofauti kabisa na yale ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi haya maradhi sheikh, bid'a kitu kibaya sana, bid'a kitu kibaya sana sana. Yani bid'a yaweza kukufanya wewe ukakataa kitu ambacho kimethibiti na ukakubali kile ambacho hakikuthibiti. Alafu hawa jamaa wana sijui nikwambie vipi, wacheza na akili za watu na pia wacheza na hisia za wale watu wanaowasikiliza sana. Kuna mmoja namsikia azungumza, huyo wa Hadhramut kule, juzi walimleta hapa Kenya, yule akawa yazungumza pale kwenye makaburi, akawa yasema kuwa kule kuwaomba hawa watu bwana si shirki. Unaona bwana, wako kwenye makaburi wamekaa, asema kuwa hii si shirki, shirki bidolar. Wakipewa pesa hawa, yani wahabia wakipewa pesa ndio wasema hii ni shirki. La تسمع كلامهم شوفهم هذول لا يقولون لك شرك ذي، ما هو شرك ذي. kuzungumza kihadhara bwana, sikwambie shirki bwana, usiwasikilize bwana. Sasa huyu bwana azungumza katika karamati za wale mawalii wao, vitu vingine vya kipuzi ambavyo mtu hawezi kukubali. Wacha kuwa dini haikubali, hata akili timamu haikubali. Akazungumza maneno, ngoja nitajaribu kuwasomea kidogo tu hivi musikie, alafu labda katika akili yako timamu wewe waona kama maneno yako sawa kweli. Ngoja niwasomee kidogo tu musikie, mujue kuzungumza nini. Wasema bwana, katika maneno ambayo hayazungumza huyu Ma'tu, afwan, kauli yake kwa wapi? Kuna maneno wayazungumza kuhusu wale mawalii, wasema la yadkhulu aljanna, wa mtu haingii peponi illa liman lahu biajdadihi alladhina fawqa quburihim alqibab nasab, ikiwa wale mababu zake yeye, yani babu zake yeye huyu jamaa, ikiwa wewe huna nasaba na wao, huna uhusiano na wao, basi wewe huwezi kuingia peponi. Unaona?
Pia wasema anna dukhul aljannata min jihati ajdadihi, kuingia peponi mpaka upitie kwa babu zake yeye faqat. Waman lam yati min jihatihim yuhramu almadkhal, yule ambaye hatopitia kwao atanyimwa kupita kwenda peponi. Haya bwana, huyu jamaa mwenyewe huyo azungumza, sikia.
الحبيب محمد بن عيدروس على لسان هؤلاء
Ukimwona yani kama ambaye ankula tumbaku kwenye mdomo wake, wallahi alazim ma ahlif lakum billah, si ati namsingizia huyu hapo, hebu muangalieni
على من كذب. شوفهم يعرفوا الكذب ايه معناه. والشعراني يقول من لا يصدق بكراماتنا فهو أنثى.
Nataka hapo sasa asema kwa sababu yataja zile karamata ziingia akilini. Sasa angalia anavyocheza na watu akili zao, sema nini?
والشعراني يقول من لا يصدق بكراماتنا فهو أنثى، فهو أنثى وإن كان رجل.
Na
قال بعضهم عادي يكون خنثى والعياذ بالله.
umeelewa? Asema bwana, wajua maskini hawa makhurafi kule kwetu kule, hata akawa na elimu pia zungumza kile kihadharami kile kile. Na hii ni kheri kubwa, sababu watu hawaelewi, na hakika pa wengine hamkuelewa pia ni kheri. Hata wajamaa zao kuwaelewa huyu azungumza nini. Asema amsingizia, sijui inawezekana Sha'rawi, sijui Sha'rani yule nini wao, kuwa yuwasema ambaye hatuamini hizi karamat sisi twazisema, fahuwa untha wa in kana rajul, basi ni mwanamke hata kama mwanamume. Sasa wewe kishambo hivyo utaamini usiamini? Mwanamke ni mambo gani sasa nifanye mwanamke bwana? Naamini, naamini, naamini. Hata kama uamini kwa ule ujinga wako, kwa sababu wewe wafuata, yabidi useme naamini. Sasa akaona hii bado hii haijaingia nafsi, asema lala, fa huwa khuntha. Khuntha yani una tupu mbili, ya mke na mume. Riwaya nyingine yasema hivyo. Sitaki kusema kitu, jamaa akasema wewe watukana jamaa. Njoo uone hapa kuna vijana wote hawaamini karama zako, waozesheni dada zenu, kisha mtajua ni untha ama ni khuntha. Mtajua siku hiyo. Waozesheni, mtajua hawa ni khuntha ama ni untha, mtajua siku hiyo. Hii matatizo gani? Wewe utakajibiwa vipi mtu kama huyo? Maneno kama haya si ukosefu wa adabu kabisa bwana. Yeye twajua yuelekeza maneno yake wapi? Aelekeza maneno yake kwa Ahlus Sunna, kuwa hawa hawaamini karamati zetu. Unaona? Nilikuwa nawaeleza tu hali ya makhurafi, yani wao wazungumza mambo ya ajabu ajabu. Hata katika shahada la ilaha illa Allah wao wana mfumo wao tofauti tofauti na Waislamu walivyo. Yani hii dini sijui dini ya kutungwa wapi, sijui. Mtume sallallahu alaihi wasallam afdalu dhikri la ilaha illa Allah. Wao wasema la ilaha illa Allah dhikrul amma, kisha dhikrul khassa Allahu, kisha khassatul khassa ho ho ho, waende na marati. Na ndio maana mwanzo ukiona katika zile dhikri zao waanza na la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, kisha kila wakisonga mbele, kila zile hamasa zao zikipanda, kisha waja kwenye Allahu Allahu. Kisha na huwa kuna mmoja kama mushrif vile, ni kama yeye ndio yosimamia, yuambia Allahu Allah, yuongoza, yani nyi semeni hivi, sema hivi. Kisha wakishafika sasa ile peak, sasa wasema ho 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 hivyo. Kisha kuna mashekhe wao watawaambia kwa ile ho ile pia nini maana yake ni kadha wa kadha wa kadha, wakawapa maana. Na yote hii ni uongo mtupu wanaotunga hawa watu na kuwapoteza watu. Nasallallahu alafiyata wassalam. ويقول عليه الصلاة والسلام خير الدعاء دعاء يوم عرفة، وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Asema dua Mtume صلى الله عليه وسلم asema dua iliyo bora kabisa ni dua ya siku ya Arafa. Dua iliyo bora kabisa ni dua ya siku ya Arafa. Na kibora nilichokisema mimi na mitume wa kabla yangu ni dhikri ya la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa hivyo akataja kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kibora kabisa alichokitamka yeye na mitume wa kabla yake Bimaana hakuna kibora zaidi ya hii dhikr, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu almulku wa lahu alhamdu wa ala kulli shay'in qadir. ولهذا يقول الله تعالى وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Kwa mitume wote mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, talkhis ya da'wa yao wote wote walitumilizwa na la ilaha illa Allah wote. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Na hapa ndio nawaleta kuna shubha ambayo hizbiyun waitumia, haswa watu wa tablighi ama hizbu tahrir ama wengineo. Utaona hawa mabwana wakishakamatwa mahali kuwa kile walichonacho ni batil, utawasikia wakisema kwani kuna ubaya gani tukisaidiana? Ha? Nyinyi mtalingania katika tauhid, yani ahlus sunna walingania katika tauhid, na sisi tulingania kwenye khilafa, na wale wengine walingania tabligh, wale walingania sijui katika kutoka, sijui katika vituko gani, sijui walingania nini. Kila mmoja na mambo yake. Tuwaambia kuwa si hivyo. Hakuna mtume aliyetumwa kwa ajili ya khilafa, kisha mtume mwingine ametumwa kwa ajili ya kutoka, kisha mtume mwingine akaja kwa ajili ya tauhid. Mitume wote wanaambiwa kitu kimoja, ani'budu Allah wajtanibu at-taghut. Wote walingania katika kitu kimoja, mitume wote. Kwa hivyo ni wajibu juu ya maduati wote kulingania mwanzo katika nini? Tauhid. Si ati una khiari, la, ni wajibu wako, wa illa tukhalifu ijma' al-anbiya. Kinyume na hivyo utakuwa khalifu ijma' ya mitume wa Allah. Sababu ni ijma' al-anbiya, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Sasa wewe utakhalifu ijma' ya mitume wa Allah. Ukikhalifu ijma' ya wanaovioni uko katika maangamivu. Vipi ukikhalifu ijma' ya mitume alayhi salatu wassalam? Wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho walilingania katika tauhid, wote. Kwa kitu cha kwanza kabisa katika da'wa kinachowekwa mbele na kupewa kipaumbele ni tauhid. Qala wa hadhihi zubdatu da'wati al-mursalin, ile cream na kitu bora kabisa katika da'wa ya mitume wote. Na kwa kifupi, tukifanya kwa kifupi ile da'wa ya mitume wote ni an i'budu Allah wajtanibu at-taghut, annahu la ilaha illa ana fa'budun. Wa khulasatu risalatihim, hii ndio khulasa kwa kifupi risala ya mitume wote, khulasa yake ni hii. Wa awwalu kalimatin yasma'uha aqwamuhum minhum, kalima ya kwanza ambayo watu wao waisikia kutoka kwa nani? Kutoka kwa mitume wao. Kitu cha kwanza, ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Kitu cha kwanza kabisa wakiwasikia mitume wao, kitu cha kwanza walingane katika tauhid basi. Fa awwalu ma yukhatibunahum bihi, kitu cha kwanza wanachozungumza na umma wao mitume wa Allah, u'budu llaha ma lakum min ilahin ghayruhu, muabuduni Allah, hamuna nyinyi wa kumwabudu asiyekuwa yeye. Yeye ndiye anayeabudiwa kwa haki peke yake. Na mara nyingi huambia ikhwa, wakati mwingine waweza kwenda mahali ukakuta mtu alingania lakini humjui manhaji yake, huyu yuko katika sunna ama hayuko katika sunna. Miongoni mwa vile vinavyodhihirisha kuwa mtu yuko katika sunna ni kuwa ana ihtimam katika kulingania kwenye nini? Tauhid. Na subhanallah, sijui kwa nini, lakini sehemu kubwa sana ya yoyote anayetoka nje ya mfumo wa salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, utamwona hana ihtimam na jambo la tauhid, na hata akilisomesha alichukulia kama ni jambo la ziada, la ziada. Wafikiria mtu aweza kuwa msomeshaji, mfano msomeshaji, na apitishe miaka 30 asomeshe hata risala moja ya tauhid. Gharib jiddan, ajib. Yatokea kama hiyo. Ukiwacha manhaji al-anbiya lazima utaingia katika mtego kama huo. Waweza kumwona mtu ana bidii ya kusomesha na ghera ya kusomesha, lakini hana ihtimam na suala la nini? La tauhid. Na hii ndiyo alama ya kwanza ya kukuonyesha kuwa huyu hayuko katika minhajun nubuwa, hayuko katika mfumo wa mitume wa Allah. Qillatul ihtimami bitauhid, ana uchache wa kuwa na ihtimam na tauhid.
Ile tauhid yachukuliwa ni kitu cha baada, hakipi kipaumbele. Qala وقد نبه الشيخ رحمه الله أن هذا المقام مقام تعليم الشهادتين يحتاج إلى شرح معانيها مع بيان شروط لا إله إلا الله. Na hapa mfumo aliochagua Sheikh Ibn Baz rahimahullah akasema katika darsu thani, bayanu arkani al-islam al-khamsa, kubainisha nguzo tano za Uislamu. Na Sheikh Ibn Baz rahimahullah katika hii risala yake ambayo waweza kuiona ni ndogo hivi, ad-durusu muhimma, lakini ametuwekea mfumo mzuri sana wa usahali wa kufundisha awamu almuslimin. Yani naweza kusema lau kama mtu talib ilm anaporudi kwao nyumbani atashika yeye durusul muhimma, mfano kwa sharhi ya Sheikh Abdurrazzaq, akaisomesha mpaka mwisho, akimaliza aanza tena mwanzo, aisomesha mpaka mwisho, akimaliza aanza tena mwanzo, basi wallahi yuko kwenye kheri kubwa sana. Hii risala tu akaisomesha, yuko kwenye kheri kubwa sana. Na wale wanaohudhuria katika vikao kama vile katika awamu watafaidika pakubwa sana, kwa sababu hapa kuzungumziwa yale mambo ya msingi kabisa ya Uislamu, mambo muhimu sana. Sisemi kuwa mtu asisomeshe vitu vingine, lakini nasema aqal shay, mtu akiwa hii peke yake iwajua kuisomesha kuanzia mwanzo mpaka mwisho, akawa kila siku afundisha awamu, basi wako kwenye kheri kubwa sana, ni neema kubwa. Tutaona huko mbele atazungumzia mambo mengi sana ya msingi kabisa anayoyahitajia Muislamu, hata masala ya nguzo za swala, wajibatu sala, shurut za swala, ataingia katika ibada mbalimbali ambazo ni muhimu sana kwa kila siku Muislamu kuzielewa. Kwa tuhimizana pia kitabu, sikilizeni makini, ndio mfumo huu utakusaidia wewe unaporudi nyumbani namna ya kuwasomesha wale walioacha nyuma. Tumia kitabu Durusul Muhimma, kitakusaidia sana, sababu humu ndani Sheikh bin Baz amekusanya vitu vingi sana, na Sheikh Abdul Razzaq jazahullahu khairan akazidi kuongeza utamu wa hii risala alivyosherehesha kwa sharhi kama hii. Kwa tutasimamia hapa, lakini kuanzia kikao kitakachokuja ataanza kueleza mwanzo la ilaha illa Allah, kisha ashereheshe maana yake na nguzo zake, kisha akimaliza kueleza nguzo za na masharti ya la ilaha illa Allah, ataingia katika kueleza hizi nguzo za Uislamu moja baada ya nyingine kwa kifupi. Aizungumzie swala, aizungumzie somo, aizungumzie zaka, aizungumzie hija kwa kifupi. Yani mtu akitoka hapa alhamdulillah yuko kwenye kheri sana, ameelewa nguzo za Uislamu kwa ujumla, kwenye kheri kubwa sana, na hii ni neema kubwa. Nasallallahu an yudimaha alaina. Alhamdulillah. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.